Wamefika kwenye red carpet yetu hii, tunazungumza nao, tunapiga nao story na tutayafahamu mengi kupitia kwenye saba hii ya chai ya leo ya Paula Kajala. Mimi naitwa Saleh Bona. Taratibu namuona mama yangu anaingia hapa. Ehe. Mama Hidaya Njaidi yuko hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za jioni.
Salama za kwako?
Nzuri.
Hivi mama, kwenye ndoa umekaa kwenye miaka mingapi au mpaka sasa hivi miaka mingapi?
39.
39. Hivi kwenye ndoa wanasemaga kuna matamu na machungu. Hivi hebu tufafanue matamu na machungu ni yapi?
Katika maisha si unajua kuna mitihani saa ingine inatokea, kukwaruzana kidogo, lakini pia ni sehemu ya kujifunza.
Nikikupa nafasi sasa, Paula ndo anaingia tena. Unamshauri nini?
Anamshauri akamsikilize mumewe, akazingatie yale ambayo ameelekezwa na somo yake ama na familia. Basi maisha ya ndoa matamu ukiyatia utamu.
Eti. Sasa hivi mama, kama umeolewa ama umeoa then ukamwa unamficha mume wako, inapendeza zaidi ama ni vizuri umuoneshe watu wamuone kwamba hii ni halali ya mtu fulani?
Inategemea makubaliano. Kuna makubaliano wengine wanaambiana kabisa kama usinionyeshe, aidha mwanamume au mwanamke anasema hivyo. Kama mmekubaliana kuwa hataki kuonyeshwa mmoja wapo, basi unatii kile anachotaka mwenzio ili tu ndoa yenu isiwe na mushkeli.
Eti. Hivi mama, una mtoto maarufu naye. Hivi ikifika muda labda anataka kufunga ndoa, tutamani mke wake awe hivi anaonekana ama kidogo iwe private?
Ndio kama nilivyosema watakavyokubaliana kwa kweli. Kwa sababu kama mimi mama mtu, ina maana mimi nitakuwa na ndoa yangu na wao watakuwa na ndoa yao. Kwa hiyo watakubaliana wenyewe, kile ambacho wanaona kitakuwa bora wataishi nacho.
Neno moja kwa mzazi mwenzio Kajala, unamwambiaje?
Namwambia tumuombe dua binti akakae kwa mume atulie. Mwenyezi Mungu amjalie aishi maisha marefu, akumbuke wazazi na waheshimu wazazi anaowakuta na familia kwa ujumla.
Basi mama, nisikuchoshe, twende ndani tukasubirie kunywa chai. Anaitwa mama yetu, mama yangu, mama yetu Bi Hidaya Njaidi.